Tanzania inashika nafasi ya tatu kwa uzalishaji mwingi wa madini ya dhahabu barani Afrika, ikitanguliwa na Ghana na Afrika Kusini. Mwaka 2021, Tanzania ilichangia asilimia 1.3 ya uzalishaji wa dhahabu yote duniani. Geita ni miongoni mwa mikoa inayoiheshimisha Tanzania katika uzalishaji wa dhahabu duniani. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa mitano inayounda kanda ya Ziwa. Mikoa mingine ni Mwanza, Simiyu, Mara na Kagera. Kama ilivyokuwa katika mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, idadi kubwa ya wakazi wa Geita ni wafugaji, lakini pia wanajishughulisha na kilimo na uvuvi. Lakini kinachoitofautisha Geita na mikoa iliyo jirani nayo ni kuwa kinara katika uzalishaji wa madini ya dhahabu nchini kiasi cha kupachikwa jina la mkoa wa dhahabu. Takwimu za Tume ya Madini Tanzania zinaonyesha kuwa kwa mwaka mkoa wa Geita unazalisha zaidi ya tani 20 za dhahabu zenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 2 za Kitanzania. Utajiri wa madini ya dhahabu katika mkoa huo ndio uliowavuta wachimbaji wakubwa wa kimataifa kwenda kuwekeza katika sekta hiyo. Geita Gold Mining GGM ni miongoni mwa makampuni hayo ya kimataifa.
Pit hii ilianza mwaka 1999 ikiwa inachimbwa na contractor company ambayo ilikuwa ni AMS. Mashimo ya open pit yalikuwa ni mengi. La kwanza lilikuwa ni hili ambayo ilikuwa kama pit mama. Nikisema pit mama ina maana ilikuwa ni main contributing pit ya ounces ambazo tulikuwa tuna achieve hapa mgodini. Haya, kulikuwa kuna piti nyingine iko kama kilomita 20 inaitwa Kukuruma, kama unatokea Mwanza iko kule. Tuliifunga ile piti japokuwa ilikuwa bado inaendelea, kuna minerals, lakini kutokana na usafishaji wa hapa zile zabu zilikuwa hazinaswi, kwa hiyo zilikuwa zinakabonisha. Kwa hiyo tukawa tumeachana na ile piti. Kulikuwa kuna piti nyingine iko hapo Geita Hill West, hiyo tunaoiona ule ukuta ule pale. Ile ilikuwa ni piti kidogo ina historia. Kabla ya kupata uhuru Tanzania ndo wakoloni walikuwa wanachimba pale. Kwa hiyo tumechimba pale, tumepata challenges nyingi kwa sababu walikuwa wanafanya wenyewe underground, sisi tukafanya open pit. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na vitu kama void. Unakutana na shimo linakuwa refu zaidi ya mita hata 500 kama hivyo. Kwa hiyo kule sasa hivi Nyamlilima ndo kuna piti ambayo inafanya kazi kama hizi za shimo la wazi na trucks na kila kitu tunaendelea nazo. Kuna trucks za aina ndogo zile pale za tani 100, sio ndogo in such. Kwa hapa kwetu ni ndogo, lakini kwa kampuni nyingine ile ni kubwa. Kuna nyingine 785 ndo ziko kule nyingi. Hizi teles ziko hapa, tunazifanyia kazi hapa, lakini sio kwa muda wote. Tunafanya nazo kazi kwa sababu ya open pit ilishaisha, tunafanya rehandling ya material tulikuwa tumeamwaga sehemu kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ndo tunaanza kuzitumia hizi. Kama wengine ni wafanyabiashara tu. Kawaida unavyoanzisha mashimo, hata wale mashimo madogo madogo, huwezi ukachimba mashimo matatu ukataka yaende yote kwa pamoja. Kawaida unachimba shimo moja, likishafikia kwenye production, then ile production ndo unatumia ku operate lile lingine. Kwa hiyo tulienda the same hivyo hivyo, tunaonyesha cutback cutback mpaka tunakuja kufikia kule. Kwa hiyo sasa hivi na hapa tuna portals. Portals ni hiyo milango inayoingia underground. Pale mnapoona kuna shed kama kuna bati pale, kuna bati limefunika pale kwenye ukuta. Ule ni mlango.
Mbali ya GGM, kampuni ya Barrick Gold yenye makao yake makuu nchini Canada imefanya uwekezaji mkubwa katika eneo la Bulyanhulu mkoani Shinyanga, lakini pia inafanya shughuli za uchimbaji kwenye moja ya wilaya za Geita.
Mkanda wetu wa dhahabu una kilomita 4. Kwa hiyo ile sehemu ambayo tumeweka shafti, kuna hii sehemu ambayo tuna shafti au tunaweza tukaita lifti kwa watu ambao si wazoefu sana wa migodi. Hii shafti ni kama lifti tu ya gorofani. Kwa hiyo unatoka level moja kwenda level nyingine mpaka unapofika chini. Hii shafti yetu ina urefu au kimo cha kilomita 1 kutoka hapa juu hapo. Kwa hiyo urefu wa mkanda wetu wa dhahabu una kilomita 4.
Sehemu kuu mbili za kuingia mgodini ni kupitia shafti ambayo nimewaelezea, ambayo ni kama lifti, mnaingia ndani maximum au idadi ambayo ya watu wanaoingia ni 50 kwa mkupuo mmoja. Aina ya uchimbaji kutokana na uhalisia wa mkanda wetu wa dhahabu, njia tunayoitumia tunaita long hole mining method. Long hole mining method ni njia ambayo unachimba njia mbili za kwenye mkanda.
Zamani kulikuwa kuna malalamiko kwa wananchi kwamba migodi haitufaidishi wa Tanzania. Kwa hiyo tuliweka plani ya miaka 5 ya kuhakikisha kwamba migodi inasaidia wafanyabiashara wa Tanzania lakini na Watanzania. Kwa hiyo plani ya mpaka 2027 tulikuwa tunasema manunuzi au spend, local spend iwe ni 90% Tanzania ya Watanzania. Lakini mpaka leo mwaka 2023 tuko kwenye 70%. Ina maana manunuzi yote tunayoyafanya katika mgodi wa Bulyanhulu 70% ni yanabaki Tanzania. Ina maana mpaka sasa hivi 30% tu ndo tunatoa nje ya Tanzania. Na tunapofanya manunuzi tunaanzia tunapotafuta chochote kukinunua tunaanzia kwenye jamii iliyozunguka mgodi. Kikosa tunaingia ndani ya wilaya, kikosa tunaingia ngazi ya mkoa, kikosa tunaenda ngazi ya taifa. Ina maana tukikosa hapo ndo tunaweza tukaangalia sasa nje ya nchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba uchumi unabaki kati yetu na tunawagusa kila mtu. Kwa hiyo katika hilo ndani ya miaka hii minne tumekuwa kila mwaka tunaongeza walau 20%. Pia tunajitahidi kuendeleza kukuza ushirikiano na wafanyabiashara wa Tanzania, na mpaka sasa hivi tuna wafanyabiashara ambao wako kuanzia waliozunguka mgodi na ndani ya wilaya, ndani ya mkoa mpaka taifa. Tuna watu zaidi ya 126 suppliers tunafanya nao biashara. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wasambazaji, kama una bidhaa unafanya, lazima uwasiliane na sisi, tutakupa utaratibu, tutakusajili kama msambazaji na utatuongezea namba kuongeza vitu ambavyo tunavinunua ndani ya nchi. Kwa hiyo wakati mnawasiliana na wasambazaji, wakumbushe kwamba hakuna kikwazo ambacho kinamkwamisha Mtanzania kufanya biashara na mgodi.
Kampuni ya madini ya Buckreef ambayo serikali ina umiliki wa hisa asilimia 45 nayo haiko nyuma katika uchimbaji wa madini ya dhahabu mkoani Geita.
Asilimia nyingine 55 zinamilikiwa na shirika la TRX ambalo makazi yake makuu au makao yake makuu ni Canada, Toronto, likiwa limekuwa registered kwenye Toronto Stock Exchange. Mgodi huu umekuwepo hapa kwa muda mrefu kihistoria, tangia enzi za miaka ya 80 likiwa inamilikiwa kwa 100% na shirika la STAMICO. Baadaye likabinafsishwa na kumilikiwa na kampuni yetu ambayo iliingia mwaka 2011. Kwa sasa tunajishughulisha na kuchimba dhahabu. Na uchimbaji wa kwanza ulianza mwaka 2020 mwezi wa 6, tukiwa tunafanya uchimbaji wa majaribio ili kuweza kupata data na kuelewa kwamba mwamba wa hapa una tabia gani. Matokeo tuliyoyapata yalituwezesha kuanzisha ujenzi kwa ajili ya uzalishaji mwaka 2021, tukaweza kujenga mtambo wa kusindika tani 15 kwa saa ambao ulikuwa unaweza kuzalisha ounce 1000 au wakia 1000 kwa mwezi. Baada ya hapo tuliingia hatua ya pili ya uzalishaji ambapo tuliweza pia kupanua mgodi na kuweza kusindika tani 45 za oa au mwamba wenye madini kwa saa na kufikia kiasi cha kuzalisha ounce 2000 kwa mwezi. Na kiwango hicho ndio tunachoendelea nacho mpaka sasa, na tukiwa bado tunaangalia upanuzi pia kujaribu kukiongeza mara mbili. Kwa hiyo kufika kwenye mwaka kesho mwezi wa 6 tutakuwa tunaangalia uwezo wa kuzalisha kiwango cha wastani wa tani 100 kwa saa. Mgodi huu kama tulivyosema una mgodi wenye ambapo serikali ina hisa nyingi 45 na una wafanyakazi wa kudumu 132, lakini ukiunganisha wafanyakazi wa muda pamoja na wafanyakazi ambao ni contractor, tuna wastani wa wafanyakazi 500 wanaoingia na kutoka ndani ya mgodi kwa siku. Mgodi wetu unaongozwa na Watanzania kwa 100% na pia tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwiano mzuri kati ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Najua tatizo la migodi yetu ni kwamba wakati mwingi imekuwa ni kazi ambayo inafanywa na wanaume kwa kiwango kikubwa sana, lakini juhudi zetu, na mfano hai ni afisa wetu wa mahusiano na uajiri ambaye pia ni mwanamama.
Hayo ni baadhi ya makampuni yaliyofanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya madini na hasa uchimbaji wa madini ya dhahabu. Lakini kama tujuavyo, serikali imeamua kuwanyanyua wachimbaji wadogo kwa kuwawekea mazingira mazuri ili shughuli hiyo iwanufaishe wao na taifa kwa ujumla. Huyu ni miongoni mwa wachimbaji wadogo wa madini kutoka mkoani Geita.
Kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaitazama sekta ya uchimbaji mdogo hapa nchini. Ni dhahiri wazi kabisa mama anaipenda sekta na anawapenda Watanzania wachimbaji wadogo, kwa maana ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa hayafanyiki kwa wachimbaji wadogo, sasa hivi tunayaona. Kwanza tunapata leseni bila changamoto yoyote, na ile haibagui nafasi ya mtu, hali ya mtu kiuchumi. Mtu yoyote mwenye sifa za kupata leseni anapata bila shida. Lakini mbali na hilo, serikali imeendelea kutoa msisitizo na nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo tunaenda kupata sapoti ya mitaji kwa maana ya mikopo. Kuna taasisi ambazo zimeshajitolea kutusaidia kutukopesha kwa masharti nafuu. Hayo yote ni nguvu ya Mheshimiwa Samia. Lakini sambamba na hilo, serikali inaendelea kutupunguzia zile kodi na tozo mbalimbali ambazo zinaonekana ni kama kichefuchefu kwa wachimbaji wadogo. Na hata juzi kama nakumbuka kwenye bunge lililopita kuna sheria ilipitishwa kwamba mchimbaji mdogo kwa kuwa hana uwezo wa kutunza kumbukumbu sawasawa, ni afadhali kodi ya mapato itozwe 2% katika sehemu ya mauzo yake. Huo ni msaada kwetu. Kwa kuna tozo na kodi nyingi sana ambazo serikali imeziondoa kwa mchimbaji mdogo, lengo ni kumuinua. Lakini sambamba na hilo kuna masoko. Masoko yamejengwa karibu nchi nzima kumsaidia mchimbaji apate bei stahiki kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo serikali inaendelea kuyafanya, lakini sambamba na hilo, kama nilivyosema, taarifa za kijiolojia, serikali kupitia GST wanaendelea kutusaidia wachimbaji wadogo namna ya kutubusti kupata uwezekano wa kufanya utafiti katika maeneo yetu, tupate taarifa za kijiolojia, tupate hizo information, alafu tusaidie pia hata kukopesheka katika taasisi mbalimbali za fedha. Ndio, lakini sambamba na hilo zaidi tunaendelea kuelimishwa namna gani pia na sisi wachimbaji tuendelee kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa letu. Kwanza kwa kulipa kodi, lakini la pili kushiriki katika mambo mbalimbali hususan mifuko ya hifadhi ya jamii. Sisi kama wachimbaji, hasa mimi Nsangano, nimeshajiunga kwa miaka kadhaa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Tunachangia katika mfuko ule kwa matarajio ya baadaye, kwa sababu sitakaa kuwa mchimbaji maisha yangu yote, lakini baada ya uchimbaji nini kitafuata? Kwa hiyo tunaendelea pia kuwahimiza wachimbaji wenzetu waone kwamba kuna umuhimu wa kujiunga katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa sababu ina manufaa kwao kwa baadaye.
Kwa kweli hao wanaolalamika wapati leseni labda kutokujua taratibu, lakini mfano mimi sijawahi kupata changamoto. Unapoenda kuomba maombi unapewa maelekezo, ukiomba unapewa. Sasa unakuta wewe labda anaomba anaongelea kwa mtu, haoni ofisi zetu za madini, lakini mtu akienda ofisi ya madini anapewa utaratibu, na kama eneo liko wazi anapewa. Sasa unaweza kukuta watu tuna ubinafsi. Umeshaona labda kwa Nasoro kuna eneo hapo na wewe unaenda unalitaka hilo. Sasa utalipataje mtu alishapewa? Lakini kama eneo liko wazi unaambiwa eneo liko wazi unapewa. Kwa kweli mimi sijawahi kuona changamoto. Hata marafiki zangu wengi unakuta kama wanatafuta wanapata, wengine wanakuambia hapa maeneo hakuna, lakini atakakoenda na Sehemu zingine anapata ambazo ziko wazi.
Miongoni mwa hatua ambazo serikali imechukua ni kuanzisha masoko ya madini nchini ambayo yamekuwa mkombozi wa wachimbaji wadogo ambao awali walikuwa wanadhulumiwa. Lakini kwa upande mwingine, serikali inadhibiti utoroshaji wa madini ambao ulikuwa unaikosesha mapato.
Kwa kanuni za masoko za mwaka 2019 ambapo zilitoa fursa sasa ya uanzishwaji wa masoko ya madini katika nchi yetu. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Geita hili ndo soko letu kuu la madini ambalo linahudumia wachimbaji na wananchi wote ambao wanajishughulisha na shughuli za madini. Kwa hiyo kwa ujumla, madhumuni ya kuanzisha soko hili kwanza ilikuwa ni pamoja na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini, lakini pia kutengeneza mazingira rahisi na rafiki kwa wachimbaji kuweza kupata soko la kuuza madini yao. Lakini tatu pia ni kuwezesha sasa serikali kuweza kukusanya kodi na stahiki zote za serikali kwa ufasaha. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wachimbaji mbalimbali wa madini, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wale ambao sio rasmi, baada ya kufanya shughuli zao za uzalishaji madini katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji, wanakuja moja kwa moja katika masoko haya. Nichukue nafasi hii na fursa hii pia kutoa elimu na kutoa onyo kwa wale ambao bado wanajihusisha na shughuli za utoroshaji madini. Tayari serikali imeshaweka miundombinu rahisi ya kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wachimbaji wote wahakikishe madini yao baada ya kuyazalisha wanayaleta kwenye mikono salama, wanaleta kwenye soko ambalo ni la serikali. Lipo kwa ajili ya kuinua wachimbaji wasiweze kupata bei ndogo za madini, kwa sababu hapa kuna bei ambayo inaratibiwa kila siku, bei ambayo ni ya soko la dunia, ambao mchimbaji atapata moja kwa moja hiyo bei yake na kuachana na bei za mtaani ambazo zinakuwa haziko kwenye utaratibu ambao uko sahihi.
Kwa soko la Geita, mimi nadhania potential yetu, uwezo wetu upo vizuri kabisa. Labda waondoe tu wasiwasi. Wakiwa wao wamekaa katika kutekeleza yale mahitaji ya kisheria, hakuna wasiwasi. Ukienda kwa dokta ukisema kwamba watang'oa meno yote kwa sababu moja bovu, wewe kubali kwamba kuna bovu lirekebishwe, basi utatafuna vizuri. Tunashukuru kutokana na ushirikiano wa vitengo vyote. Kiwiliwili hakiwezi kufanya kazi vizuri ikiwa viungo vina dosari. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba ofisi zetu za madini, wadau, tume ya madini imetuwekea sisi mazingira rafiki, na ndio maana tunapata na sisi vile vile kuzungumzwa huko kwa mazuri.
Mchimbaji amepata dhahabu yake, wapi anaenda kuuza? Lakini sasa hivi kuletwa huku masoko, wateja wanauza dhahabu zao kwenye haya masoko kwa kuamini kabisa kwamba tunapeleka sehemu salama. Kwa mteja anafika anauza dhahabu yake, anaacha akaunti namba yake na mnaenda kufanyaje? Kwa mfano kama ili soko letu hapa Geita hapa, kuna mabenki hapa hapa chini. Kwa hiyo yani sisi inaturahisishia sana. Kwa hiyo pia tunatambulika hata kwenye mabenki na uwezo hata wa kukopa na nini. Kwa hiyo ni sehemu sasa tunatambulika yani kwamba kuna watu hapa wanafanya nini? Wanafanya biashara.
Kutokana na umuhimu na mchango wake katika kuendeleza sekta ya madini nchini, mkoa wa Geita umepewa dhamana ya kuandaa maonesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini ambayo kwa mwaka huu yanafanyika kwa mara ya 6. Maonesho hayo yanawakutanisha wachimba madini wakubwa, wakati na wadogo kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha teknolojia wanazotumia na kubadilishana uzoefu wa kibiashara, lengo ikiwa ni kukuza sekta ya madini nchini.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa majina naitwa Martin Ruben Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Kwa mara nyingine mwaka 2023 tutakuwa na maonyesho ya teknolojia ya madini awamu ya 6 yatakayoanza tarehe 20 ya mwezi wa 9 na kuhitimishwa tarehe 30 ya mwezi wa 9. Ufunguzi rasmi utakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Na mgeni rasmi wa kufunga atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakayefunga tarehe 30 mwezi wa 9. Maonesho haya ni mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Maonyesho haya ni mahususi kwa ajili ya makampuni makubwa yanahusika na utafiti, yanahusika na uchimbaji na yanahusika na uchenjuaji na uongezaji wa thamani. Kwa hiyo ni fursa kwa washiriki wote kuja kuonesha teknolojia ya kisasa kwenye sekta ambazo nimezitaja Ili tuongeze thamani na tuongeze uzalishaji wa dhahabu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na manufaa ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana kuja kujua fursa zilizopo kwenye sekta ya madini.